Bana, ni wakati mwingine tena mwanamichezo mwenzetu popote pale ambapo unatufuatilia, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Njoo nikujuze taarifa nzuri kweli kweli, taarifa njema kwa wanayanga. Sasa wameanza bwana kuhakikisha wanakiimarisha vyema kikosi chao. Sajili zimeanza kutikisa kama sio kutingisha dunia. Basi karibu ni kujuze Young Africans wanahusishwa kumalizana na striker fungaji bora kutoka pale Syria Emmanuel Mahop. Miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa ni nani huyo? Rekodi zake ziko vipi? Basi ungana nasi sako kwa bako ili tukusogezee taarifa nzuri za uhakika juu ya mwamba Emmanuel Mahop. Young Africans inasemekana mambo yako vizuri kweli kweli. Niko na hapa Steven Mapunda Garicha, bila shida wala shaka yote. Mapunda, uko vizuri?
Ya, mimi niko vizuri.
Afya yako ni njema, haulalamiki?
Silalamiki hata kidogo.
Sawa.
Namshukuru Maanani aliye juu leo.
Okay.
Ni siku njema sana.
Sawa.
Ya.
Bwana, leo ni siku njema, lakini pia kwangu ni siku nzuri kweli kweli, na ndiyo maana nakupatia taarifa nzuri na wewe uweze kuzipata kutoka pale mitaa Twiga na Jangwani. Mambo ambayo yanaendelea ya usajili, lakini taarifa hizi pia za usajili zinapewa nguvu kubwa mno na Bati Quality. Bati Quality bwana ni kampuni bora ya Kitanzania ambayo inazalisha na kusambaza bati aina zote. Ziko zile za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, na zile pia zenye matilo ya chenga chenga. Zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati unapata pia misumari pamoja na usafiri bure kabisa popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Waranti yake pia ina muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Yani bati unanunua wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Bana, shukrani pia kwa wateja ambao tumefanyia delivery siku ya jana. Tumeenjoy Kigamboni pale, lakini pia mwingine Kawe tumeenjoy, na wa Mwanza pia tunaisubiri oda yako ili tukuletee. Mungu akipenda mambo yatakuwa mazuri kweli kweli. Na wewe ambao bado hujaagiza mzigo wako wa mabati ili upate ofa na bati original, unaweza pia piga simu sasa nambari 0782 055 044, 0782 055 044.
0782 055 044.
Unapata bati za uhakika, sio zile zinazopauka. Unapigwa sijui sijui, tunakupa kitu kizuri, hatuwezi kuharibu brand yetu tukiwa tunaonekana kila siku. Bana Steven Mapunda.
Naam.
Garicha, uko vizuri?
Ya, mimi niko vizuri kwa mara nyingine tena.
Kwa mara nyingine tena eh?
Ya.
Sasa taarifa zikufikie ni kwamba Emmanuel Mahop Young Africans wamekwisha malizana naye kwenye mazungumzo.
Ndio. Ndio.
Tunasubiri kuona tu dili lake litakuwa vipi. Emmanuel Mahop huyu bwana amefunga mabao 27 msimu huu.
Ndio.
Na kumaliza kama mfungaji bora ligi kuu ya Syria.
Ndio.
Kwa ligi zetu za Afrika ni namba kubwa sana. Ukiwa na mchezaji anafunga mabao 27, anafikisha idadi hiyo ya magoli, jua huyo anachokifanya uwanjani ni zaidi ya kuwa mshambuliaji Steven Mapunda. Lakini Yanga Sports Club ni miongoni mwa vilabu vinavyoonyesha nia ya kutaka kumsajili tena mshambuliaji huyo. Yanga watajibu mara ya pili baada ya mwaka jana dili kufeli. Kumbuka mwaka jana pia walizungumza naye lakini dili hilo halikufanikiwa. Kwa hiyo mwaka huu ni mara ya pili Yanga wanajaribu kumtaka mchezaji huyu. Kwa hiyo tusubiri kuona je, mwisho wa siku itakuwaje. Lakini Mahop bado hajafurahishwa na usalama wa nchini Syria. Hivyo anataka kuondoka. Sasa Yanga wanaweza pia wakatumia nafasi hiyo ya kuto kufurahishwa mchezaji na usalama wa pale Syria kujiunga na timu yao. Wewe chambuzi, najua taarifa hizi unazo kwenye peji zako, ile posti pia. Tuambie ni mchezaji wa aina gani, vyanzo vyako vinaona nini na nini hasa ambacho tukitarajie kwa mchezaji huyu Emmanuel Mahop, goli 27 Syria.
Yeah, of course, Emmanuel Mahop ni mchezaji ambaye kwanza mchezaji wa Kiafrika, mchezaji mwenye asili ya ugumu, mwenye kariba ya Fiston Kalala Mayele. Ni mchezaji mgumu sana ambaye anaweza kukaa na mali kwa muda mrefu, lakini pia anaweza kutengeneza link up kati ya safu ya ushambuliaji na safu ya kiulinzi. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anakuwa anaweza kukupa faida katika miguu yake, lakini pia katika matumizi mazuri ya kichwa. Ukiangalia kwa uraia, huu ni raia wa nchini Cameroon na amezaliwa tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 1995, miaka 31. Ukiangalia ni umri ambao kwa mpira wa Afrika na kwa nafasi anaoicheza Ni nafasi ambayo imekuwa na utulivu mkubwa sana kwa umri aliokuwa nao, na kama ulivyokuwa umesema hapo mwanzo kwamba mpaka hivi sasa kwa msimu uliomalizika yeye ndio top scorer pale Syria. Syria inapatikana Middle East ya Asia, Mashariki ya Kati pale barani Asia, na ukiangalia kwamba kwa mchezaji kutokea Afrika kumaliza msimu ukiwa na goli 27 sio idadi ndogo. Ukitaka kuamini hilo, njoo tu hapa Tanzania muulize top scorer na jumla magoli mangapi, alafu pia nenda nchini Egypt uliza top scorer na magoli mangapi, toka hapo nenda Morocco ulizia top scorer na goli ngapi, kutoka hapo nenda nchini Uganda, Kenya, Kameruni kwenyewe pale top scorer na magoli mangapi.
Ndio.
Kwa unakuja kuona kwamba kwa kuwa na goli 27 kwa msimu mmoja katika mashindano tu ya ligi kuu ni idadi kubwa sana ya magoli. Kwa hiyo ukiangalia kwa namna ambavyo ameweza kumaliza katika top list ya wafungaji, amekuwa ni mtu ambaye ni kivutio zaidi. Msimu uliomalizika walikuwa wanamuhitaji Young African, lakini kuna kitu ambacho kilikuwa kimeleta ugumu kwa upande wa management ya mchezaji, ilichagua kwenda nchini Syria kwa maana ya kwamba ofa yao ilikuwa ni ofa kubwa zaidi na wao walichagua kuwa ofa kuliko kuja Young African. Na pia ukiangalia Young African kuna kitu ambacho walikuwa tayari wameshajadiliana kukipata kutoka pale nchini South Africa kwa Andy Bobo Boyel ambaye alionekana anakuja Young African akiwa anakuja kwa mkopo. Tafsiri yake ni kwamba waliona it's better kumchukua mshambuliaji kwa mkopo, endapo tukiona haja click kwenye kikosi ni rahisi kuweza kuachana naye na kuweza kusukuma dili eneo lingine. Kwa hiyo ikawapelekea kwamba hata wao wenyewe pia kutokuwa na ile spirit ya kutafuta zaidi kumhitaji katika timu yao. Walipokuwa wamefanya argument hiyo alivyoenda Syria, lakini kwa sasa wameachana na Prince Mpumelelo Dube ambaye huyu ndio mshambuliaji kinara ndani ya Young African. Kwa hiyo wana kila sababu ya kutaka kukisuka kikosi chao upya. Naona mashambulizi yamerudi zaidi kwa upande wa Emmanuel Mahop, ambapo ukiangalia hata mwenyewe Emmanuel Mahop pia amekuwa sehemu ya kuhitaji zaidi kuja Young African, na unajua Syria hali ya kisiasa ilivyo, lakini pia kiusalama jinsi ilivyo, ni sehemu ambayo hana furaha katika timu ya Al Ittihad of Aleppo ambayo inapatikana pale Syria. Hana furaha katika maisha hayo, kwa maana kwamba maisha nje ya uwanja yamekuwa ni maisha ambayo yana wasiwasi sana kiusalama, lakini pia kama unavyojua Afrika, akiwa amekuja kucheza katika bara la Afrika na timu zinazotokea ukanda huu wa Afrika Mashariki, kumekuwa na furaha kubwa sana kwa sababu wa raia kutoka Ivory Coast, kutoka Mali, kutoka Senegal wameshafika Tanzania na wameweza kuenjoy life. Kwa hiyo na hata wao wenyewe pia wamekuwa sehemu ya kuweza kuwa ya kumuhitaji zaidi. Na pia Ki Aziz amekuwa sehemu pia ya kuwa na ushawishi mkubwa sana wa yeye kuja nchini Tanzania, kwa sababu Burkina Faso huyu pamoja na Emmanuel Mahop ni watu ambao wapo karibu sana katika kuwasiliana naye. Pia amekuwa sehemu ya ushawishi ya kuweza kumwambia kwamba Tanzania ni sehemu salama na sio sehemu nyingine bali ni Young African.
Okay.
Kwa hiyo kwa goli 27 ambazo amezifunga, ukiangalia magoli 5 ya kichwa, magoli mengine amefunga kwa mguu wa kulia, afu magoli machache kafunga kwa mguu wa kushoto, lakini ukiangalia ni kwamba ni mchezaji ambaye anastahili kuja Young African, na anafikiri kwa umri aliokuwa nao na kwa nafasi anayoicheza anaweza akaofa kitu kwa misimu miwili.
Yes. Emmanuel Mahop, hivyo ndivyo ambavyo tunamjadili hapa na kumzungumza mchezaji ambaye inasemekana Young Africans wanamhitaji kwa hudi na uvumba, na hii itakuwa ni mara ya pili Young Africans kubisha hodi pale Syria kumhitaji teka hilo la goli ambalo limefunga mabao 27. Ni idadi kubwa kweli kweli kwa hapa Afrika kwenye ligi zetu. Hivyo Yanga kama watapata, wamepata mtu. Maswali pia yalikuwa mengi, ligi ya Syria na ligi ya Bongo, ipi ligi nzuri? Kabla tujatazama kimataifa, atawasaidia vipi Young Africans kwa jinsi ambavyo namuona? Nafikiri maswali haya yote yanaweza kujibiwa kwa pamoja. Ligi ya Syria na ligi ya Bongo, ligi ngumu iko wapi? Lakini pia je, ni hadhi ya kutoa taji la Afrika? Emmanuel Mahop.
Yes, ukiangalia Asia namna ambavyo wamefanya uwekezaji wao, Wana uwekezaji mkubwa kuliko nchini Tanzania. Na ndio maana ukiangalia mwanzoni walipokuwa wakimuhitaji mchezaji huyu, hakuchagua kuja Tanzania, alichagua kwenda nchini Syria. Kwa hiyo moja kwa moja ni kwamba ubora pamoja na uwekezaji Syria uko juu zaidi ya Tanzania. Kwa hiyo na ukiangalia kwa aina ya wachezaji wa Tanzania au wa Afrika kumaliza msimu na goli 20 plus, ni kwamba inaonekana dhahiri kwamba huyu ni mchezaji ambaye anaweza akawa ni lulu kubwa sana. Kwa hiyo jibu la kimsingi ni kwamba Syria na Tanzania, Syria wako juu ukilinganisha na Tanzania, na itakuwa ni sehemu sahihi zaidi kwa yeye kuja Tanzania kuweza kuja kuonyesha kitu kikubwa ambacho kitawafaa zaidi Young African na ligi yetu ya NBC Premier League.
Okay.
Yes.
Kimataifa ni matilio sahihi na ni matilio ya CAF Champions League, sababu Yanga kwa sasa ligi kuu ya soka Tanzania bara ametawala vya kutosha. Unaweza kusema kwamba amekuwa mfalme wa Tanzania kwa sasa, lakini kimataifa ndipo ambapo ana struggle kweli kweli. Je, Emmanuel Mahop teka la boli linastahili hili kupeperusha bendera ya Yanga kimataifa, ama Yanga wachane nayo watafute teka lingine la goli?
Ukiangalia kwa namna ya morphology yake ilivyo, age yake, lakini pia taifa lililotoka ni taifa la kiushindani Cameroon, tunatambua hilo. Kwa hiyo kwa upande wa Young African, kama wakiweza kufanikiwa kudilili kuweza kumleta ndani ya Young African, itakuwa ni eneo ambalo la kuweza kujivunia zaidi, kwa sababu mpira wa kisasa kumpata namba 9, kumpata namba 6, kumpata namba 5, kumpata namba 1. Hizi ni namba ambazo ziko so complicated, lakini pia namba hizi zinahitaji watu ambao wako matured enough. Miaka 25 kupanda juu. Kwa age hiyo inaweza kukupa kitu ambacho ni bora zaidi, kwa sababu tayari wanakuwa wana experience ya kutosha, wameshazomewa sana, wameshakosa, wameshafunga sana, umeelewa vizuri. Kwa hiyo wanakuwa na more experience. Kwa hiyo kwa eneo hilo mimi naona kabisa Young African watakuwa wamenufaika kwa kiwango kikubwa sana, na inawezekana watu wakakimbia na nyavu zao.
Du. Sawa, tuweke nukta hapo, tusimalize maneno Waswahili unena, tusilonge ama tusinene ya kamala, tuweke bajeti kidogo hili tusije kuambiwa kiko wapi mishipa ya shingo iliwasimama vibaba. Ngoja tuone atue kwenye ardhi ya Tanzania, kisha tuone nini atafanya. Jina langu naitwa Cisco, na kukumbusha Bati Quality ndio habari ya mjini kwa sasa. Unataka bati nzuri, basi fika kiwandani ili upate kitu kizuri bora na bomba kwa gharama nafuu, na unaweza pia piga simu nambari 0782 055 044, 0782 055 044 ili uweze kupata bati nzuri bora na bomba. Mimi naitwa Cisco. Steven Mapunda Garincha amezungumza mengi na mazuri, na sisi hatuna la ziada. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Wailalika masalam.